Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana kwa kujitokeza kwenu. Hapa tunafanya maandalizi ya kupokea wageni, na wageni hawa inawezekana ninyi msiwaelewe sana maana yake, lakini Tanzania tangu inapata uhuru haijawahi kuwa na mkutano wa heshima na mkubwa kama huu unaokuja sasa. Mkutano huu maana yake nini? Nchi zote za Afrika unazozifahamu, marais wao wale wanakutana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuanzia leo marais kadhaa wanaanza kushuka, marais wote wa Afrika. Akikosekana rais ujue atakuja makamu wa rais, lakini mataifa yote ya Afrika wanakuja hapa, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepewa heshima ya kuandaa mkutano huo na kuwakaribisha wageni wote wa Afrika. Lakini lengo kubwa ni nini katika mkutano huo? Mheshimiwa Rais Dr. Samia alipokwenda Paris, Ufaransa, alikwenda kuwasilisha mahitaji ya wananchi wengi wa Tanzania kuhusu kutumia nishati safi. Lakini akaonesha ugumu wa wananchi wengi wa Tanzania kwamba wengi hawana uwezo wa kuingiza umeme hasa vijijini, lakini pia hata wengi pia bado hawajawa na nguvu kubwa ya kupata gesi. Ndipo Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika wakamuunga mkono kwamba badala ya mambo haya kuishia Tanzania, sasa sisi tutatoa fedha ili wananchi karibu milioni 300 wa Afrika waweze kuingiziwa umeme. Kwa hiyo tamko la Rais wa Tanzania likasaidia uponyaji na uingizaji wa umeme kwa mataifa mengine yote ya Afrika. Na ndio maana kwa heshima wakasema hebu tuende Tanzania ambako wazo lilianzia, ndio mikataba yote kasainiwe hapo. Kwa hiyo mkutano huu haujawahi kutokea. Kwa mara ya mwisho ulifanyika nadhani mwaka 97. Nao haukuwa na marais wengi kama hawa wanaokuja sasa. Hapa airport tunatarajia kupaki ndege tu zilizopaki kusubiri marais zaidi ya 35. Jambo ambalo halijawahi kabisa kutokea. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa DC kwa sababu wageni wanapokuja lazima tufanye usafi. Na leo wale wenzangu wote wa bajaji, bodaboda, maloli, tumesema leo tutafanya lihaso. Tutafanya tuone, je, tupo tayari kupokea viongozi? Kwa hiyo kuna baadhi ya barabara leo, barabara kutoka airport kwenda moja kwa moja mjini, hii ya mwendo kasi hii, yaani mtu akionekana katisha katisha hapo leo wanaweza kumfanyia lihaso. Kwa hiyo mkiona mtu anakamata kamata pale, mjue ni nini? Ni liheso. Kwa sababu hamwezi mkafanya liheso ya kusema ondoka, hapana. Lazima akamatwe kidogo, anawekwa mahali alafu namwambia leo ni liheso. Lakini lengo ni kwamba tunataka tupunguze foleni kidogo kwa hizi siku chache za wageni. Hii naomba mnielewe sana ndugu zangu wasafirishaji. Siku chache za kwa hiyo mkikuta kuna njia tunasema leo hii haitatumika, mjue ni kwa siku chache za maana watu walianza bwana, sasa mjini mbona boda boda sisi tunakataliwa kuingia? Hapana, kwa siku chache za wageni. Siku mbili tatu lazima mkirimu mgeni ili wewe upate, akitoka wewe umefaidika, unaendelea na kazi zako. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo naomba hili mniliweke wazi kwamba ni hizi siku chache tunakuwa wastaarabu. Mgeni anakuja anaacha hela zake hapa, akiondoka tunaendelea na shughuli zetu za kila siku kwenye barabara tulizozoea.